Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Watumiaji wa barabara ya Chole Masaki wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelalamikia ubovu wa mashimo makubwa katika barabara hiyo ambayo yamekuwa yakiathiri na kuharibu magari ya watumiaji sambamba na kuleta aibu kwa nchi kutokana na barabara hiyo kutumiwa na mabalozi na wageni na wahisani wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini. Wakiongea na Kurasa, watumiaji wa barabara hiyo wameitaka mamlaka husika pamoja na viongozi wa wilaya ya Kinondoni kuchukua hatua za haraka za kunusuru hali hiyo ya aibu na kero kwa watumiaji wa barabara hiyo ambayo wengi wao ni wageni wanaokuja nchini Tanzania.
Unajua serikali yetu huwa inaleta watu wale wa kuweza kutengeneza hizi barabara, lakini ambayo hawana uwezo huo, ili wanakuja kutuchota tu Tanzania na kuondoka. Mimi ningeomba kabisa barabara yote hii ifumuliwe ili iweze kujengwa upya, kwa sababu wasijali kuhusu, kwa sababu juzi juzi walisema kwamba hawataangalia mafuriko, wanaangalia kutengeneza barabara. Sasa mbona barabara haitengenezwi?
Kwa naomba uongozi kama wanaona hii hali waturekebishie. Inaleta sura mbovu sana kwa sababu kwanza kuna watu viongozi wakubwa. Ukiangalia Mkapa anakaa hapo mbele tu. Kuna Bakhresa hapo anakaa hapo. Lakini naona mazingira bado mabovu kama kai, yani kama tuko Tandale vile.
Na huku kuna watu mataifa tofauti wanaoishi huku, nyumba zao nyingi sana wamepangisha watu. Wao hawakai hapa, wengine wanakaa Mbezi, wengine sio wanakaa Kigamboni. Unaona bwana. Kwa hiyo huku wao hii kero haiwahusu, inawahusu wageni ambao wanaishi huku. Hii inaonekana kwamba ni dhahiri kwamba viongozi wetu hawafuatilii sura ya Tanzania. Wao wanachoangalia ni maslahi yao wao kama wao. Unaona bwana, sio kwa maslahi ya Tanzania.
Tuendelee na Kurasa. Mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam DART umekiri kuwepo kwa changamoto kubwa ya watumiaji wa barabara jijini Dar es Salaam mara baada ya kubadilishwa kwa uelekeo katika matumizi ya barabara katikati ya jiji la Dar es Salaam kutokana na ujenzi wa awamu ya kwanza ya mradi huo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na meneja wa matumizi ya barabara wa DART Mhandisi Mohamed Kuganda wakati akielezea mafanikio na changamoto mbalimbali zilizopo katika utekelezaji wa mradi huo katika awamu ya kwanza. Aidha, Mhandisi Kuganda ameelezea kasi ya mradi huo kuathirika kutokana na wafanyakazi wa kampuni ya Strabag iliyopewa dhamana ya ujenzi katika mradi huo kugoma mara kwa mara, hali iliyoathiri kukamilika kwa mradi huo kwa wakati pamoja na changamoto nyingine zinazozorotesha mradi huo.
Kuathiri maendeleo ya mradi ni kitu ambacho kiko wazi, kwa maana sasa hivi mitambo ipo haifanyi kazi, na kutofanya kazi maana yake mradi sasa spidi na inapungua. Lakini hilo ni suala ambao wao Strabag wanalimaliza kati ya wao na watumishi wao. Of course vikao vinaendelea, na hivi asubuhi vikao vinaendelea pia, na DART wameenda kule kushirikishwa na TANROADS wapo huko wanafanya vikao ili waweze kumaliza hiyo mjadala wao mapema. We hope kwamba huo mjadala wao, mzozo uliopo huko kati ya Strabag na watu wake unaweza ukaisha mapema kwa sababu wanashughulikia hilo swala.
Tumalizie Kurasa kwa hii. Shirika la maendeleo la Uholanzi la SNV nchini Tanzania leo limezindua mradi unaojulikana kama Opportunities for Youth Employment ambao utawezesha vijana kujiajiri katika sekta mbalimbali zikiwemo zile za kilimo na gesi. Kupitia mradi huo, zaidi ya vijana 800 waliopo vijijini wanatarajiwa kufikiwa na kupatiwa mafunzo nadharia na vitendo katika sekta ya nishati jadidifu na kilimo. Na kwa kuanzia mradi huo utaanza na mikoa minne ambayo ni Arusha, Moshi, Geita na Kagera.
It is a project that we implement in partnership with the Mastercard Foundation. I have to say, to emphasize the word foundation, it is an independent charity.
Kwa mwaka huu ambao tuna pilot, tumeanza na vijana 200 kwa kila wilaya. Kwa hiyo tuna vijana 800 kwa huu mwaka wa kwanza, the first year of the project. Na hawa vijana 800 tunataka kuwapa mafunzo kwenye biogas na kwenye solar na kwenye majiko na kwenye briquettes, ili wakishapata hayo mafunzo waweze kujiajiri au kuajiriwa. Sasa sisi tayari tulikuwa tuna uzoefu kwenye hizi sekta nne muda mrefu sana. Tumeanza kufanya kazi na Biogas National Domestic Program Tanzania nzima tunafanya nayo kazi. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwetu tayari kuwapa wale vijana mafunzo ili waweze kujiajiri na kuajiriwa kwa hizo sekta ambazo tunafanya kazi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.